That's why ukiniona hapa niko na furahi. Wenzangu wamekaa kule akina Harmonize, lakini sio mtu wa kusema naenda kuchill na bro, anajisikia. Sinayo maisha bro. Niko nasalimia watu kwa sababu watu wametembelea mtaa nyumbani.
Moja ya kitu ambacho watu wanajiuliza sasa hivi Ibraah, kuna sauti za Anjella zinaendelea akikuataki kwamba Ibraah ana mambo kadhaa ambayo anajua pale Konde Gang anaendelea makubwa na sio muda mrefu Ibraah anaondoka. Au ukimsikia dada yako, kwa sababu uliishi naye vizuri, sio kwa ubaya, lakini akikuongelea kwamba Ibraah ana mambo kadhaa ambayo anayaficha kwenye moyo wake, maisha anayoishi pale Konde Gang magumu, wewe una comment yoyote juu ya hilo Ibraah?
Kikubwa tu wanatakiwa watambue kwamba mimi Konde Gang nina hisa. So unapoizungumzia Konde Gang na unapomzungumzia Ibraah, unajua unazungumzia brandi ambazo zimekutana, kwa sababu Konde Gang ilizaa Ibraah, lakini Ibraah ni brandi. Umeelewa? So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu najua kuishi na watu vizuri, najua kuwasiliana na watu, kuongeleshana na watu. Changamoto bro popote zipo, always changamoto ziko sehemu yoyote. Hata kama tulikotoka nyumbani kwetu tulikuwa tunakaa kwenye familia zetu kuna changamoto. So tunapambana kwa ajili ya na tukati tamaa kwa sababu wanaotutegemea ni wengi, wanaotupenda ni wengi pia. So yeah.
Love ambayo ameionyesha leo ndugu yetu Chui. Unajua jana alisema mwenyewe kwamba kesho nitakuwepo Konde Gang pale, na kile ambacho alichokiahidi tumekiona. Amefanya love kubwa sana yule pale, ameweza kufika hapa kwa heshima ambayo Chui ameionyesha kwa Ibraah, inamfunza kama kaka pia. Kuna comment yoyote kwako?
Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, na wale ni watu ambao wamepitia vitu vingi, umeelewa? Ni wana, umeona. So ni kitu kizuri. For me na take like naona growing yao, yani naona kama hao ni watu ambao washakuwa, wanajua nini maana ya maisha, so easy. Yeah.
Na tunauona wapi mziki wetu Ibraah? Kama leo hizi Harmonize anatuletea tuzo tatu, wishing ya Ibraah baada ya miaka kadhaa tu michache, kwa sababu tunaamini utakuja kuwa msanii mkubwa sana Tanzania na dunia kwa ujumla. Tutapokea tuzo ngapi kutoka kwa Ibraah hivi karibuni?
Mi niseme tu tunajiona mbali zaidi kwa sababu tunafanya na tunajua nini tunafanya, so easy. Yeah.
Ukiwa kama mtoto wa kwanza Konde Gang, maana wewe ndo kifunguzi kabisa cha Konde Gang. Umeishi kwa muda mrefu na still mpaka sasa hivi tunakuona unapambana.
Usisahau na hisa Konde Gang.
Na unahisa pia. Tunaona kuna wasanii wengine wanatambulishwa Ibraah, na actually unaona kazi zao na una support pia ukiwa kama msanii. D-Voice ni mtu ambaye ushamsikiaga kwenye singeli muda mrefu, still sasa hivi ameweza kuwa label ya WCB. Comment ya Ibraah kwa D-Voice, nadhani amemsikia baadhi ya kazi zake.
Kikubwa ni upambanaji tu kwa sababu game ina changamoto nyingi. Ya aendelee ku fight kwa sababu life ni kufight, life ni situation. Yeah, aendelee kufight. Maisha ndo haya haya, tunaendelea kuishi, we just tuna push kwa sababu tunajua wapi tulikotoka, tunajua wapi tunakoelekea, kwa sababu sisi ni watoto tumetoka mtaani, right? So aendelee kupush. Yeah.
Ukimwona mtu kama Diamond anasema ana appreciate tuzo za Harmonize na anafurahi kumwona mtoto wake aliyemleta akifanya mazuri nje. Diamond alikiri mwenyewe kwamba anafurahi kuona matunda ya Harmonize. Ibraah ukiwa kama mtoto wa Harmonize pia, una wish kusikia kile kutoka kwa Diamond?
Mimi nadhani Diamond pia, hata bro aliongea mchana kwamba ni mtu ambaye anajielewa, so ni kitu cha kawaida kwa sababu ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, umeona. Mtu akifanya kitu kizuri mpongeze, kwa nini usimpongeze? So
Ukiwa kama mtu mwenye hisa zako sasa hivi Konde Gang, unawaahidi nini vijana, kwa sababu Ibraah ushasaidiwa na Harmonize? Una mchango pia kwa watu kama kina Busy hawa kuwasaidia?
mimi ninachoahidi ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kuleta matunda zaidi, lakini mimi ninachoamini na deni mtaani kwa sababu mimi ni mtoto wa mtaa, right? So wanangu wa mtaa tuendelee kupushi kwa sababu maisha ni yale yale, na amini ulichonacho kwa sababu hicho ndo kitu chako, right? Let's go guys.
Shemu
Bwana.
Kantongoza.
Bwana ndugu yangu. Mimi bwana katika kitu
Nawaza nimuite kwenye party au ni sitogombana na mzee.
ninachomshukuru ndugu yangu Ibraah, bwana alirudishaga mahusiano yangu. Nakumbuka kipindi kile alirudishaga mahusiano yangu.
aliyarudisha mahusiano yako kivipi ndugu yangu?
Alirudisha mahusiano yangu.
Aendelee kuwasiliana na
Mbona sawa? Busy huyu hapa. Tunataka tuzungumze kwa yale ambayo Ibraah ameyazungumza. Nadhani ameongea mengi sana kwamba wewe ni familia na leo ameleta tuzo tatu. Busy anazungumziaje tuzo za Harmonize?
Bwana, mimi napenda kuzungumzia tuzo za Harmonize kwa sababu tuzo za Harmonize ni kubwa sana. Unajua kwa kibongo bongo msanii kuchukua tuzo tatu Marekani ni kitu kikubwa sana. Mimi kikubwa zaidi nampongeza sana Harmonize na familia kubwa ya Konde Gang, ni jambo zuri sana wamelifanya. Yeah, na pia tuwa support zaidi, mimi nachoona ni hicho tu. Yeah.
Umekuwa karibu sana na Harmonize kwa muda mrefu.
Ibraah huyu hapa naye amezungumza kuhusiana na wewe. Huenda una comment yoyote kuhusiana na ile kazi ambayo Harmonize anaendelea kuifanya kusupport mziki wa Tanzania kuweza kufika sehemu kubwa zaidi?
Yeah, of course. Mimi napenda kwanza pia mimi nadhani natoa pongezi zaidi na zaidi kwa sababu Harmonize anatoa vipaji kutoka mtaani na kuvitambulisha. Ushaelewa vizuri eh? Anachoongea Chinga na Afrika kiko sahihi, akijapinda pinda kimenyoka zaidi. Yeah, of course ni hivyo.
Sawa, Busy, Chinga ameahidi hapa kwamba ana deni kubwa kwenu na ana uwezo kulilipa hilo deni. Ukiwa kama msanii ambaye uko Konde Gang na ameahidi mwenyewe hapa, unahisi kweli alichokisema kinaweza kwenda kutimia?
Yeah, of course kwa next team kwa sababu yeye ni msanii na ndoto zake pia. Leo ameanza Harmonize, kesho atafuata Ibraah, kesho kutwa atafuata Busy Brown. Hamna tatizo, shida iko wapi hapo? Yeah, of course kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kufanya kazi kwa bidii, basi nafikiri kila ndoto ya msanii itatimia. Yeah, of course ni hivyo.
Busy, tumeona D-Voice huyu hapa ameingia mjini na tumeona mapokezi yake makubwa, watu wanapenda kazi zake. Tunataka tupate comment yoyote kutoka kwako Busy.
Umesema Dvoice, amerudia tena hapo.
D-Voice huyu hapa, wadada wengi wameshaenda DM pale, washikaji wamekubali kazi zake. Tulitaka tupate comment kutoka kwako kwa sababu tunaamini wewe ni timu ya Harmonize na ni familia ya Harmonize. Je, kwa mziki wa D-Voice unauona unafika wapi?
Mziki wa Dvoice kwa tukianzia hapa kwenye DM. Unajua mziki, mtu afanye mziki kwa ajili ya kupata DM za wanawake. Anafanya mziki kwa ajili ya kujenga maisha yake, yeye na familia yake. Kwa hiyo DM ni masuala yake baadaye. Ila mziki wa Dvoice unapoelekea, mimi naona unaelekea vizuri kwa sababu pia ni msanii na yuko sehemu salama WCB. Yeah, mimi naamini atafanya vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Yeah, of course.
Sawa. Mimi nataka tuzungumzie mziki wako D-Voice. Nadhani mara ya mwisho tumekutana Wasafi pale, kwa umeenda kutambulisha nyimbo yako kipindi ya wewe mwenyewe na meneja yako ulizungumza mengi sana pale, lakini leo tumekutana hapa. Maendeleo ya mziki wa D-Voice tumeyaona. Maendeleo ya kwako sasa Busy Brown umefikia wapi na tutarajie nini?
Mziki wangu mimi bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu unaendelea vizuri. Nilitoa nishapona nikatoa mahaba. Nafikiri sasa hivi naenda kuachia chupa hivi soon. Mziki wangu pia unaendelea vizuri na watu wananisupport, nashukuru Mungu watu wananisupport zaidi na zaidi na waendelee kunisupport zaidi. Naamini kuna vitu vizuri vinakuja. Vingi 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 vingi. Kiufupi mziki wangu unaendelea vizuri sana. Yeah.
Waambie wadau wako ambao wanakuangalia sasa hivi hapa, una neno gani la kuahidi Busy kama Busy, na pia siku ya leo kwa Busy anaisema ni siku ya aina gani kwake, kwa sababu tumeona umezishika zile tuzo, tutaonyesha hapo wadau tuzo ambazo zimeheshimisha Tanzania, lakini Busy anazo.
Yeah, zile sisi ni tuzo zetu. Sawa. Ushindi wa msanii kupata tuzo, zile ni tuzo za mashabiki. Maana mashabiki ndio wamemfanya mpaka yeye akafika pale. Sio vizuri eh? Pia Konde Gang ni familia yangu. Kwa kuwa na tuzo ni kawaida. Kunaona na msanii, kunaona na Ibraah, kunaona na Harmonize. Bwana, hivyo ni vitu vya kawaida sana. Ushaelewa bwana eh? So kikubwa ni kwamba tu Mwenyezi Mungu atoke uhai, tutaleta tuzo nyingi zaidi nyumbani. Sio hizo tu, tutaleta nyingi nyumbani kwa sababu naamini Harmonize ni msanii mkubwa na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya music na ukafika mbali. Na kama tunapoona hivi Single Again sasa hivi inafanya vizuri. Maana kila akijaribu kuizima Single Again nyimbo yake mwenyewe inamshinda. Ametoa sijalewa lakini bado Single Again anang'ang'ania. Kwa hiyo bwana, inaona kwamba ni jambo zuri. Na sisi tunajua kumwombea Mwenyezi Mungu mwanetu azidi kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
Comment yoyote labda ya kumalizia kwenye kazi zako?
Mimi ninachoomba kwanza mashabiki zangu wazidi kunisupport. Wanisupport. Bwana, ninapotoa kazi wa appreciate, wa support zaidi na zaidi. Bwana, mimi nafikiri ni hicho, tunaomba mashabiki zangu wanisupport basi.
Huyo bwana alikuwa anaitwa Busy kutoka hapa Konde Gang Village, na leo bwana, ndugu yangu bwana, mimi naomba tuonyeshe zile tuzo ulivyozishika.